Ni kama Young Africans hawajaridhishwa na safu yao ya ushambuliaji tangu walivyofanya usajili kwenye dirisha kubwa la usajili. Karibu sana popote pale ambapo unaungana nasi, hakikisha kwamba una subscribe. Mara baada ya hapo utapokea taarifa hizi mbalimbali. Sasa kutokana na hicho, Young Africans kutokuridhishwa na safu yao ya ushambuliaji, na hivi karibuni wamekuwa wakifungiwa mabao yao na Lamine Moro na baadhi ya wachezaji wengine tofauti tofauti katika safu ya kiungo, lakini safu yao ya ushambuliaji imekuwa ni kama butu ama haifanyi vizuri sana, na hivyo wameamua kufanya usajili mwingine ambao nitakueleza kwa namna gani utakavyofanya kazi na ni lini ambako mchezaji huyo ataanza kuwatumikia wananchi rasmi. Oho, jamaa ameifunga Stars jana tu, lakini leo yupo Jangwani. Ntibazonkiza Said ama Saidi Ntibazonkiza kutokea Burundi kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji ya Young Africans. Mmoja kati ya wachezaji wanaodaiwa pia kutumikia mataifa tofauti tofauti na tayari ametambulishwa Jangwani, na ni mchezaji wa kwanza pia kutambulishwa na CEO mwenyewe wa GSM ambaye ameweza kuonekana kwenye picha akiwa amemkaribisha na kumkabidhi jezi Saidi Ntibazonkiza kutokea pale Burundi, ambako kumbukwe Burundi walicheza dhidi ya Tanzania ama Taifa Stars na kuweza kuwabugiza bao 1-0. Sasa mfungaji wa lile bao la Burundi ndiye ambaye amesajiliwa na Young Africans. Muuaji wa Taifa Stars ametua Jangwani. Saidi Ntibazonkiza amejiunga na Young Africans ama Yanga Sports Club akitokea Vital kwa mkataba wa mwaka mmoja na nusu. Winga huyo wa Burundi atarejea Jangwani Novemba 15 akisubiri dirisha dogo la usajili ambalo litafunguliwa Novemba 15. Huyu ni mshambuliaji anayedaiwa kuwa hatari zaidi kwa mataifa na nchi ambazo amekwisha kuzichezea. Amecheza mataifa mbalimbali ikiwemo ligi kuu Holanzi, Ufaransa. Ni mchezaji mwandamizi kwa maana ya uzoefu. Huyu ndiye mfungaji wa goli la taifa la Burundi jana, kama kumbukumbu zako ziko vizuri. Yule aliyefunga lile bao ndiye ambaye ametambulishwa tayari na Young Africans kama sehemu ya mchezaji ambaye amekuja kuongeza nguvu na kuwa sehemu ya watakao kuwa katika muunganiko huo. Kwa kiasi kikubwa klabu ya Young Africans amemtangaza rasmi mshambuliaji wa Burundi Saidi Ntibazonkiza. Ntibazonkiza ni mshambuliaji wa timu ya taifa ya Burundi, alifunga bao pekee la Burundi siku ya jana dhidi ya Tanzania. Ikumbukwe kuwa Alhamisi hii kocha mkuu wa Young Africans anayetajwa kuwa Cedric Kaze, raia wa Burundi, anatarajiwa kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria akitokea nchini Canada. Kwa hiyo Kaze inawezekana ndiye ambaye amelikamilisha ama kuweza kuelekeza Young Africans kulifanya jambo hili kama sehemu ya jambo lao kwa hakika, na inawezekana likawa ni jambo ambalo yeye binafsi ametaka liweze kufanyika, na usajili huu umefanyika ama umekamilishwa tayari, lakini itatangazwa rasmi lini na wakati gani. Young Africans wenyewe wameandika Saidi Ntibazonkiza, you are now green and yellow, wakimaanisha kwamba Said kutokea Burundi sasa ni wa kijani pamoja na njano na rasmi tayari yupo hapa. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba yeye atakuja kujiunga na Young Africans Novemba 15 kama nilivyoweza kukujuza hapa awali, na hii inatakiwa kuifahamu sasa ni kutokana nadhani na changamoto ambayo imeweza kujitokeza kwa siku za hivi karibuni katika eneo la ushambuliaji la Young Africans, bado halijawa zuri sana, na kocha anayedaiwa kuja ni Cedric Kaze ambaye pia anatokea Burundi, anamfahamu vizuri Saidi Ntibazonkiza ambaye tayari naye amemwaga wino wa mwaka mmoja na nusu na tayari sasa yupo Jangwani, licha ya kwamba majukumu yake rasmi atayaanza pale Novemba 15 mara baada ya dirisha dogo la usajili kuweza kufunguliwa rasmi. Karibu popote pale ulipo, hakikisha unaungana nasi moja kwa moja katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi, hakikisha una subscribe kama bado haujafanya hivyo, na nikwambie kwa wananchi kumenoga ama unakuonaje? Unaweza ukaipa big yes ama big no. Kwako wewe unauona ni usajili wa aina gani? Unadhani Young Africans wamelenga kunako ama ndo kufuata matakwa ya kocha alichokitaka? Yanga wamemalizana na muuaji wa Stars, anaingia moja kwa moja kikosini, ama unaionaje hii pale Novemba 15 ambako atakuja kujiunga na wanajangwani hao Young Africans? Mimi naitwa Kevin Novat kwa niaba Ya wote ambao wamefanikisha taarifa hii kuweza kukufikia, tuseme moja kwa moja tumezipata taarifa hizi, na Young Africans wameweka clip video ya mabao yake tofauti tofauti akiwa katika club tofauti tofauti, akiwa kwenye timu ya taifa, lakini pia wamejumuisha goli aliyoifunga Taifa Stars.